Kumekuwa na hali ya tiati kuhusiana na maandalizi ya dimba la Chan mwakani. Rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwendwa anaimani kuwa mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha kuwa Kenya ina uwezo kuwa mwenyeji wa dimba hilo.
Maswali yake yote ilikuwa ni kama Kenya itakuwepo na uwezo kisiasa bila shida yoyote mwezi Januari kufanya Chan. Ndio walikuwa wanataka kujua, kwa sababu sasa unajua kulikuwa na uamuzi wa Supreme Court, kura ni tarehe 17. Baada ya tarehe 17 unahitaji siku zingine karibu 30, 20 30 kuwa na, so wanauliza ukiwa na president mwezi wa 11 tutaweza kweli kufanya Chan Januari? Hilo ndio swali kubwa. Kwa hivyo tuliwaeleza na minister akawaeleza na PS akawaeleza nami pia nikawaeleza kisiasa. Kutokana na hayo wamepanga sasa tutakuwa na inspection siku chache zijazo, na ngoja waniandikie kunieleza. Alafu baada ya hapo sasa tutajua tukishafanya inspection tarehe 23 mwezi wa 9 watakwenda Cairo, watakwenda Accra, na kule Accra watafanya uamuzi katika CAF Exco, uamuzi wa mwisho, na natarajia uamuzi wa mwisho itakuwa ni Chan itakuwa hapa Kenya.
Tuachane na siasa kidogo, lakini Kenya iko tayari.
Kenya itakuwa tayari. Kenya haipo tayari sasa. Hakuna nchi ya Afrika huwa tayari kabla. Tuelewane. Gabon, nilikuwa Gabon, haikuwepo tayari. Rwanda naelezwa, sikuwa, lakini nimeelezwa kwamba Rwanda walikuwa wanatengeza viwanja bado Chan ikiendelea. South Africa, Morocco na Equatorial Guinea peke yake ndio nchi zilizoko ready leo. Morocco wamejenga, wameweka bilioni 150 kujenga viwanja vyao. Wanataka kufanya World Cup. Sio Chan. Chan kwao ni kitu kidogo. Kwa hivyo mimi naona hatuko tayari, lakini kazi nzuri inaendelea. Nyayo utaona kwamba kazi imepeanwa huko nzuri, inaendelea kufanywa Kinoru, Eldoret, Kasarani. Kazi imepeanwa finally na wenye kandarasi wako huko. Ni ngumu kwa sababu ya mambo ya siasa yale yamekuwepo. Saa zingine mambo hayasongi vile ungetaka yasonge. Mambo pia ya kufuata mikakati ya serikali pia ni inakwenda polepole. Kwa hivyo CAF saa zingine wanafikiria nyinyi hamuendi haraka, lakini kuna mikakati pande ya serikali haisongi vile ingefaa kusonga.